Kwa mjibu wa afisa wa miradi katika shirika la MWADO Mary Nasibo, ni kuwa kamati hiyo ya kuangazia masuala ya dhuluma za kijinsia katika kaunti ya Marsabit itarahisisha mambo na kuhakikisha kwamba mbinu zinazotumika katika kupambana na visa vya dhuluma za kijinsia zinafaulu. Akizungumza wakati wa warsha iliyowaleta pamoja maafisa kutoka idara mbalimbali serikalini, maafisa wa usalama pamoja na mashirika yasiyo ya kiserikali hapa jimboni, Nasibo amesema kuwa ukubwa wa kaunti na kukosekana kwa huduma za serikali karibu na wananchi hulemaza vita hivi kwa asilimia fulani.
Tunajua kwamba Marsabit County ni kubwa sana. Kuna mahali ambapo barabara haziwezi fika na watu hawezi pata usaidizi kwa kiharaka. Ndio maana leo tumejadiliana na tukajua kwamba kuna yale ambayo tunafaa kufanya. Tunataka kuweka komiti ya GBV in Marsabit County, especially in sub county, wakuwe wanaangalia hii kesi imefika wapi. Sisi kama the actors na the agencies ambayo wanashughulika na hii cases ya dhuluma za kijinsia, wanapowekewa barriers, wanaposhindwa kufikisha ama kupata usaidizi kwa sababu ya hao manusura, hawa committees wanaweza come on board and then waweze kusolve.
Aidha, Nasibo amesema kuwa mkao huo umelenga kuleta mawazo pamoja ili kutafuta mbinu mwafaka za kukabiliana na kero la dhuluma za kijinsia hapa jimboni Marsabit.
Leo tumekuwa na mkutano kuhusu kuweka the referral pathways katika Marsabit County. Yes, kunazo referral pathways but haiko clear vile, lani haijajulikana ni njia gani haswa wale manusura or survivors wanafaa kufuatilia. Kwa majadiliano kama hii tunapata ujumbe kadhaa, kwa sababu hawa ni actors and the first responders mostly wenye wanahusika na haya. Wanapopata such cases, kwa mara nyingi unapata cases zinakuanga na barrier, haziwezi fika either because of corruption, because of cultural factors or geographical factors ambayo tunajua.
Hata hivyo, Nasibo ametoa onyo kwa wale wanaoendeleza mila potovu kama vile ukeketaji na ndoa za mapema na ambazo zinahujumu haki za watoto kuwa watachukuliwa hatua kali za kisheria.
Dhuluma za kijinsia hasa kwa watoto na wanawake. Wanawake wengi wanadhulumiwa kijinsia, wanapitia mengi na watoto pia, na tungependa kuonya kwa wale ambao wanahusika kwa haya, especially kama ni wamama ama hata ni wababa, watu wa kijiji, tunawaomba na tunawaonya kwa sababu sheria imekataza dhuluma dhidi ya kijinsia. Tunawaomba watoto wetu wasikeketwe, watoto wetu hasa wasichana wasiozwe mapema. Wacha watoto wasome waweze kuwa watu wa maana katika nyuso za baadaye.
Nikiripotia Shajara ya Redio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.